Jambo. Marahaba. Mnaendelea vizuri? Ndio. Mimi nimefurahi leo nimekuja kuwatembelea. Tulikuwa tuko hapo kwenye ujenzi wa shule ya sekondari, lakini nikaona nipite na hapa shuleni kwenu kwa sababu shule hii niliwahi kuja kipindi cha nyuma kwa ajili ya ujenzi wa hilo jengo hapo ambao tutalikamilisha muda sio mrefu. Lakini nikasema nipite pia niwasalimie. Mwalimu mkuu aliwahi kuniomba kompyuta, nikawaletea kompyuta na leo nimekuja kuikabidhi rasmi. Lakini pia nimekubaliana na mwalimu mkuu kwamba kesho nawanunulia na printer, nataka waanze kuwachapishia mitihani wale ambao mko darasa la 7 na darasa la 4, mwe mnafanya mitihani kila Jumamosi, inatoka hapa hapa shuleni. Natamani kuwaona mnafanya vizuri, mnafaulu sana, mje muisaidie jamii yetu ya Watanzania. Sawa sawa? Rais wenu mnamjua? Ndio. Anaitwa nani? Samia Suluhu Hassan. Mama Samia anawapenda sana, anawasalimia na hivi sasa anatenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mengi zaidi ili mkae kwa amani na msome katika mazingira ambayo ni rafiki. Kwa hiyo ninyi mjitahidi kwa nafasi yenu msome vizuri. Natamani kuwaona watoto wengi zaidi na ninyi mnafaulu darasa la 4, darasa la 7 na baadaye muende mpaka chuo kikuu. Mmeona yale majengo pale Dodoma yale, nataka na ninyi mkajae pale, sawa? Ndio. Kila jambo linawezekana, wekeni bidii, mtangulizeni Mungu, hakuna ambalo lashindikana. Na sisi viongozi wenu tutawasaidia kuhakikisha kwamba mnapata mahitaji muhimu na mazingira ya kusoma yanakuwa ni rafiki. Tukifanya hivyo tutakuwa tumewasaidia sana. Sasa kwa sababu mwalimu mkuu tumekubaliana, mimi ningependa wanafunzi waanze kufanya mitihani yao hapa hapa. Kama mtaweza kuchapisha hapa hapa itakuwa rahisi. Na kwa kuanzia, kwa sababu printer kesho itakuja, kwa kuanzia nitaka nikuachie hela ya karatasi kabisa hapa. Na kuachia shilingi 100,000 kanunue rimu za karatasi uzijaze hapo. Sawa mwalimu? Hiyo sasa ndio itasaidia kwa ajili ya mitihani ambayo mtakuwa mnaichapisha. Kesho diwani akija mjini nanunulia na tanki la maji ya lita 1000. Ili yawepo yanakaa hapa hapa yanakusaidia, ni sawa eh? Wakati tunaendelea kurekebisha mfumo wa maji kufika hapa ili msome mnapata shida ya maji. Kwenye madawati una neno la kusema mheshimiwa?
Tulishalimaliza. Kwenye madawati tuna madawati yanayotengenezwa pale kwenye karakana yetu. Kwa hiyo tutawapa kipaumbele. Nimempa maagizo mkuu wa idara elimu sekondari atawasiliana na mwenzake, madawati yatakuja. Madawati 100 nimeambiwa.
Jamani, bye.